BOT. Paul Alphonse pamoja na Flora Mwano. Hivyo ndivyo tunavyoanza habari zetu za uchumi na biashara. Benki Kuu ya Tanzania BOT imeendelea na zoezi lake la kuziondoa noti za shilingi 500 katika mzunguko wa fedha kutokana na uchakavu, ambapo linatarajia kukamilika ndani ya kipindi cha miezi 4 ijayo. Mkurugenzi wa kurugenzi ya usimamizi wa mabenki Martian Kobero amesema ingawa sarafu za shilingi 500 zimeshasambazwa kuziba pengo la noti, lakini wananchi hawapeleki noti za 500 benki, hivyo kufanya zoezi kwenda taratibu. Aidha, Kobero amesema tatizo la ukosefu wa chenji unaojitokeza hivi sasa katika biashara unatokana na mabenki kuchukua fedha za thamani kubwa za shilingi 5,000 na 10,000 wanapokwenda benki kuu na kuziacha noti za thamani ndogo.
Inawezekana kwamba zingine hazirudi, na hiyo ndio tatizo kubwa, kwa sababu tunaona watu wengi noti ya shilingi 500 ikichakaa, akiacha hapo mezani anaiacha, hairudishi benki, na utamaduni ule wa kuenda kuzi benki haupo. Lakini tunahamasisha watu wazirudishe kwa sababu zina value, lakini kwa sababu watu wanaona thamani yake ndogo, sasa akaiacha hapo mezani na mwisho wake ikapotea tu, kama imechakaa, kama hakuitumia. Lakini sisi tunaamini kwamba zinarudi za kutosha, na tutaendelea kuziangalia kutoka kwenye issuance yetu kwamba tulizitoa ngapi na zimeweza kuondolewa ngapi kutoka kwenye nani.
Wanafunzi.